Jambo la nne ni ad-dukhulu ba'da al-isti'dan, ni kuingia ndani ya nyumba baada ya kupewa idhini ya kuingia, kwa sababu baadhi ya watu wanajihalalishia kwamba yeye akishasema tu jamani, naomba niingie humu ndani, tayari hata hajaambiwa yeye anaingia. Kwa hiyo adabu ya nne ni ad-dukhulu ba'da al-istidhan au ad-dukhulu ba'da an udhina lak. Sema hicho kitu ni kuingia baada ya kuidhinishwa kuingia. Ad-dukhulu ba'da an udhina lak ni kuingia ndani ya nyumba baada ya kuwa umepewa idhini ya kuingia. Ushaambiwa udkhul, ndipo uingie. Sheikh alisema fa in adhina laka dakhalt, ikiwa utapewa idhini ya kuingia ingia, utaingia. Wal amru al-khamis, na jambo la tano, arrujuu idha lam yu'dhanu lak, ni kurudi ulikotoka ikiwa haujapewa idhini ya kuingia. Ni kurudi ulikotoka idha lam yu'dhanu lak, ikiwa haujapewa idhini ya kuingia. Na hili Allah amelisema katika sura hiyo hiyo, suratu An-Nur aya nambari 28, fa in lam tajidu fiha ahada, ikiwa hamtamkuta mtu yeyote humo ndani, fala tadkhuluha, nyie msiingie, hatta yu'dhana lakum, mpaka mpewe idhini ya kuingia. Wa in qila lakum irji'u, na ikiwa mtaambiwa rudini, farji'u, rudini. Wa in qila lakum irji'u, na ikiwa mtaambiwa irji'u, rudini, farji'u, basi rudini. Huwa azka lakum, hilo ni jambo lenye kukutakaseni zaidi. Huwa azka lakum, hilo ni jambo lenye kukusafisheni zaidi nyinyi kutokana na madhambi. Wallahu bima ta'maluna alim, na Allah ni mjuzi wa yale yote mnayoyafanya. Nimeweka jamani. Kwa hiyo adabu ya kuingia katika majumba ya watu imesimama katika mambo mangapi? Hayo matano. Jambo la kwanza tunasema unaanza nini?
Salam.
Usimfuatishe kama alivyosema Sheikh hapo. Sheikh kuna kitu amekiacha, alwuqufu an yamin albabi au yasari, unasimama upande wa kulia wa mlango au kushoto. Unasimamaje?
Pembezoni mwa ukuta.
Unatembea na nini? Ukuta mpaka unafika pembezoni mwa mlango, ima kulia au kushoto. Kwa unapoenda nyumba ya mtu vizia ukutani, tembea na ukuta mpaka unafika mlango upande wa kulia au upande wa kushoto. Jambo la pili,
Ilqa'u salam.
Ilqa'u salam, unatoa salamu li ahli albayt, watolea salamu wale watu wa nyumba, salamu alaikum. Jambo la tatu, naam, alistidhan, taka idhini. Aadkhul, hiyo ndio idhini. Aadkhul, assalamu alaikum, aadkhul, je niingie? Jambo la nne, dalili. Jambo la nne, haya dalili yake ni sura An-Nur aya 27. Sio ya ayuha alladhina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Ndio hayo mawili. Ile la kwanza ni hadithi ya Abdullah ibn Busri mpaka hapa. Na jambo la nne, ad-dukhulu ba'da an udhina lak, Ni kuingia baada ya kuwa umepewa nini? Idhini. Na jambo la tano, arrujuu idha lam yu'dhan lak, ni kurudi ulikotoka kama haujapewa nini? Idhini. Dalili ya hilo aya sura An-Nur aya namba 20 ngapi? 28. Aya sura An-Nur aya 28. Hizi adabu ni muhimu tuzijue, mkahifadhi hizo aya unakuwa nayo, unamfundisha mwenzako wakati na misheni adilla. Ni muhimu sana. Nadhani tumeona hapo. Sasa tumemaliza hapo, ila nisome au mnaweza kuchukua mbili mbili, itakuwa nyingi.
Ya tatu na ya nne.
Itakuwa nyingi, basi tuende taratibu taratibu, ila tusome yani tarjama. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Qala al-musannif waffaqahu Allah ta'ala.
Qala al-musannif
waffaqahu Allah ta'ala.
Allah ta'ala.
Athalithu, adabu ya tatu, samillaha, taje Allah, fi ibtidai, katika mwanzo, aklika, wa kula kwako,
Kula kwako,
qaila wa shurbika, na kunywa kwako, qailan, hali ya kusema, bismillah, kwa jina la Allah, wa kul biyaminik, na kula kwa mkono wako wa kulia,
Mkono wako wa kulia,
wa kul mimma yalika,
mimma yalika,
na kula mahala pako, wa idha faraghta, na ukishamaliza, fal'aq asabi'ak, fal'aq, ramba, asabi'ak, vidole vyako, wa qul, nasema, alhamdulillah, sifa njema zote ni zake Allah.
mahala pako, idha faraghta, ukishamaliza, Sifa njema zote ni zake Allah.
Athalithu, adabu ya tatu, samillaha, mtaji Allah, fi ibtidai, katika mwanzo, aklika, wa kula kwako, wa shurbika, na kunywa kwako, qailan, hali ya kusema, bismillah, kwa jina la Allah, wa kul biyaminik, na kula kwa mkono wako wa kulia,
Kula kwa mkono wako wa kulia,
wa kul mimma yalika,
mimma yalika,
na kula mahala pako,
kula mahala pako,
wa idha faraghta,
idha faraghta,
au tuseme wa kul mimma yalika, yani kula upande wako. Umesemaje? Kula mahala pako. Wa kul mimma yalika,
mimma yalika,
na kula upande wako. Wa idha faraghta,
idha faraghta,
na ukishamaliza kula, fal'aq, ramba, asabi'aka, vidole vyako, wa quli, nasema, alhamdulillah, sifa njema zote ni zake Allah.
ukishamaliza kula, Sifa njema zote ni zake Allah.
Tunaongeza pili weekend, wiki mzima mmeenda kula. Arabi, adabu ya nne, takallam, zungumza, bitayyibil qawli,
Qawli,
kwa maneno yaliyo mazuri, fi khairin, katika khairi, wakhfid, na khafifisha, sautaka, sauti yako. Wakhfid, ifanye ya chini, wakhfid, na ifanye ya chini. Na mwingine kiombe khafifisha, inawezekana sikuelewe. Wakhfid au ishushe, na ishushe sautak, sauti yako, mutamahilan fi hadithik, ukiwa ni mtaratibu katika mazungumzo yako.
Katika mazungumzo yako.
Wa ansit, na nyamaza kimya.
Nyamaza kimya.
Liman kallamaka,
Liman kallamaka,
kumsikiliza atakayekusemesha.
kumsikiliza atakayekusemesha.
Muqbilan alayhi,
Muqbilan alayhi,
hali ya kumwelekea.
Hali ya kumwelekea.
Wala tuqati'uhu,
Wala tuqati'uhu,
na wala usimkate maneno kwa maneno.
Wala usimkate kwa maneno.
Wala tataqaddam baina yaday al-akbari,
Wala tataqaddam baina yaday
wala tataqaddam,
wala tataqaddam,
na wala usitangulie.
Wala usitangulie.
Baina yaday al-akbari,
Baina yaday al-akbari,
mbele ya mkubwa wako.
Mbele ya mkubwa wako.
Bil kalam, kwa maneno. Arabi, adabu ya nne, takallam bitayyib alqawl,
Takallam bitayyib
bitayyib alqawli, zungumza maneno mazuri.
alqawli, Zungumza maneno mazuri.
Fi khairin, katika khairi.
Fi khairin,
Wakhfid sautak, na ifanye chini sauti yako.
wakhfid sautak, Ifanye chini sauti yako.
Mutamahilan fi hadithik,
Mutamahilan fi hadithi,
ukiwa mtaratibu katika mazungumzo yako.
Mtaratibu katika mazungumzo yako.
Wa ansit, na nyamaza kimya. Liman kallamaka, kumsikiliza au kwa ajili ya kumsikiliza atakayekusemesha.
Liman kallamaka, Kwa ajili ya kumsikiliza atakayekusemesha.
Muqbilan alayhi,
Muqbilan alayhi,
hali ya kumwelekea. Wala tuqati'uhu, wala usimkate kwa maneno.
Wala usimkate kwa maneno.
Wala tataqaddam, na wala usitangulie.
Wala tataqaddam, Wala usitangulie.
Wala tataqaddam,
Wala tataqaddam,
na wala usitangulie.
Wala usitangulie.
Baina yaday al-akbari,
Baina yaday al-akbar, Mbele ya mtu mkubwa.
mbele ya mtu mkubwa. Bil kalam, kwa kuzungumza maneno.
Kuzungumza maneno.
Natosha. Fika barakallah.